Kama nilivyosema, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Jordan Rugimbana alipopokea maelekezo haya aliunda timu au kikosi kazi cha mkoa kikishirikisha vyombo vya dola kama nilivyosema. Wote tumeunda timu moja na tunaongea lugha moja na tunaendelea kusaka kuhakikisha kwamba agizo na maelekezo haya ya serikali hayapuuzwi. Shehena inayoonekana hapa imekuja kama maficho tu, ilikuwa kule mjini area C, lakini muhusika baada ya kuona tunaendelea na msako alihamisha shehena hii akaja kuificha mahali hapa eneo la Nane Nane, ambapo kwa kweli si store ya kusema kwamba ni ya kudumu, imeletwa tu kama maficho. Lakini endelee kuwapongeza Watanzania ambao wanaungana na jeshi la polisi, wanaungana na timu ya operation mkoa wa Dodoma kuhakikisha kwamba hakuna taarifa itakayofichwa inayohusiana na marufuku ya biashara hii ya viroba iliyofungashiwa kwenye plastiki maarufu kama nailoni. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wana Dodoma tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba maagizo na makatazo yote ya serikali yanayotolewa ambayo kwa kweli yanalenga kuokoa Watanzania wa Dodoma na wote wanaopita hapa Dodoma ili wasiathirike kiafya kutokana na pombe hizi kali ambazo kimsingi si salama na manailoni yake yanaendelea kuharibu mazingira. Tuendelee kutoa taarifa ili kuhakikisha kwamba mizigo na sheheni zote zilizofichwa zinafichuliwa na kukamatwa na timu yetu ya kikosi kazi. Ni vema watu wakabadili staili ya ufanyaji biashara, tujielekeze kwenye biashara halali ambazo hazina shida. Na sisi kama jeshi la polisi, kazi yetu ni kulinda maisha ya watu na mali zao. Tutaendelea kuhakikisha kwamba tunafanya doria kulinda mitaji iliyowekezwa mahali ambapo ni sahihi. Lakini kwa yeyote ambaye ataendelea kukiuka au kuendeleza na biashara hii pamoja na madawa ya kulevya, ajue kwamba hatabaki salama. Mkono wa sheria utaendelea kuwasakama popote walipo. Na niendelee kusema tutaendelea kusaka kuanzia kwenye maduka, kwenye store mbalimbali, tukiwalenga wauzaji, watumiaji, wasafirishaji na yeyote anayewezesha biashara hizi. Hata wewe ukichukua store yako ukaenda kutunza, tutakuandamisha kwa sababu tayari wewe ni mwezeshaji wa biashara hii ambayo ni katazo kwa serikali. Niombe hilo lipokelewe na hatuna mchezo katika hili. Na mwenye store hii, kama tulivyofanya taping au kuweka hiyo mikanda, maana yake huruhusiwi kutoa chochote hapa, huruhusiwi kuuza chochote hapa. Iendelee shehena hii kubaki kama ilivyo. Maelekezo mengine mtaelekezwa. Kwa hiyo mama, maelekezo yangu nafikiri umeyasikia.
Nimesikia Mheshimiwa Afande.
Hatuna jambo lingine la kufanya, ni kuacha mzigo ubaki kama ulivyo.
Sawa Mheshimiwa.
Maelekezo mengine mtaelekezwa.
Sawa Mheshimiwa.
Kujaribu kutoa chochote hapo ni kutenda kosa lingine na ambalo linaweza likakuletea shida.
Sawa Mheshimiwa. Sawa Mheshimiwa.
Lakini mkiacha hivi mtasubiri maelekezo mengine, mtaelekezwa.
Sawa Mheshimiwa.
Hayo ndo nakuelekeza kama mmiliki wa sheheni hii. Na acheni kutorosha. Acheni kutorosha. Hakuna mahali ambapo ni maficho. Tumeweka mfumo wa kupashana habari. Mahali popote unapokwenda unasindikizwa. Kwa hiyo hutabaki salama kwa kuwa na viroba hivi alafu kafikiria kwamba umeficha mahali. Kila mahali ni kweupe, tuna taarifa za kutosha. Ndio maana tumeweza kufika huku Nane Nane ambako ni store tu ya maficho.
Na mimi mzigo kuwa hapa sio kwamba nilikuwa nafanya biashara. Nimeweka hapa kwa ajili ya kuhifadhi, ni kujia tamko la serikali. Na lazima tuheshimu tamko la serikali. Ndicho kilichonifanya nikaweka hapa tu basi. Na kama nilikuwa na uwezo wa kuviuza ningeacha dukani kwangu. Lakini nimeacha hapa kwa ajili ya nini? Kusubiri tamko la serikali. Hivyo tu waandishi wa habari. Na namshukuru RPC ameongea kwamba tusihamishe na hatutahamisha. Vitakaa mpaka tusubiri tamko la serikali. Hivyo tu.
Labda wewe hii shehena umeinunua tarehe ngapi? Baada kabla
Hii ni ya muda mrefu tangu mwaka jana.
tangu?
Ya mwaka jana sisi tunauza kidogo kidogo, biashara hamna Tanzania sasa hivi, mwandishi wa habari. Hakuna biashara.
Hivi vilikuwa store tu.
Ilikuwa store tu.
Vilikuwa store ni vya muda mrefu, kwa hiyo utokaji wake ni mdogo mdogo, havitoki haraka haraka kama bidhaa zingine.